It's a blue Monday wanaita hivyo. Ah, nikajua na wewe ndugu yangu umevaa blue, kumbe umevaa black.
Mm.
Sawa, blue with the black inakuwa dark blue.
Eh. Kabisa.
Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku tulivu, imebarikiwa kwa uzuri kabisa, lakini pia ni siku njema kwetu sisi wana Gossip Table. Tuko hapa pamoja na wewe kuhakikisha bwana tunakujuza yale ambayo huyafahamu yanayotokea ndani na nje ya Tanzania, ambayo ndani yake yanakuwa na vitu fulani vya kijamii, umbea unakuwemo, burudani inakuwemo, tunaelimishana, lakini pia tunakosoana kwa wale ambao tunaona wanaenda njia ambayo sio sahihi.
Mm. Kabisa. Ah, kabisa. Ndio.
Mimi hapa najulikana kwa majina yangu mawili, Sami Baby, lakini pia nakuwa siko peke yangu, niko na partner wangu naye ana majina mengi zaidi ya mawili.
Kabisa. Mm. Yeah. Ah, Basi sawa, mi naitwa Ching the baddest, ndimu mtu wa mtumbadi baba lao.
Ching the baddest, Ndimu Mtumbadi, baba lao. Hapo kasahau majina mawili, Ndimu Mkata Shombo.
Eh. Eh.
Sawa, mimi hapa na Ching baba lao tunahakikisha kwamba tunakujuza kile ambacho kifahamu. Bwana, jana ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Ndio. Mm. Duniani.
Lakini kwa siku ya jana kuna tukio ambalo litakuwa ni la kihistoria, hatuwezi kulisahau.
Tukio la kufunga mwaka au la kuanza mwaka.
Yeah, la kuanza mwaka vizuri, lakini pia ilikuwa ni tukio zuri
Ya, la kufurahisha
la kufurahisha na kufunga sikukuu ya wanawake duniani kote, na kwa sababu hii inaingia kwenye masuala mazima ya burudani, kwa hiyo inabidi sisi tuizungumze kiburudani zaidi.
kabisa. Yeah. Jana upande wa wanawake, jana wamama zetu wamefurahi sana, wameenjoy sana, na mimi miongoni mwa kama baba nilikuwepo kwenye baadhi ya mikutano fulani, nilikuwa naona furaha yao wanawake
Yeah. We. Hapo sasa ulikuwa kama baba, sio baba lao.
kama baba na baba lao yeah.
Unajua kuna baba na kuna father na daddy. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwepo na nikashuhudia, nikaona kwamba jana siku adhimu kabisa, wanawake jana walikuwa wamefika katika tamati ya furaha yao, maana kuna watu wengine walikuwa wanasubiria, wanawake wengine walikuwa wanasubiria kwa hamu ile usiku kutokana na tuzo, matukio, harakati zao za kimaisha kwenye kupambana.
Ndio. Yes.
Unajua mwanamke mpaka kusimama sasa hivi anakuwa anapambana ni kitu kikubwa sana, anajitafutia kitu chake mwenyewe, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo jana siku ya wanawake duniani mambo yalikuwa ni mengi sana.
Kabisa. Jambo ni mengi sana, lakini kubwa zaidi ambalo lilitokea na lilifurahisha na kuweka historia nyingine na kuacha watu wakijiuliza na wakipongeza, ikiwa ni baada ya mama wa marehemu mwigizaji wa filamu nguli marehemu Stephen Charles Kanumba, Mama Kanumba, mama yetu Mama Flora, anaitwa Flora huyo, kukabidhiwa gari aina ya Harrier new model, watoto wa mjini wanaita Anaconda.
Mm. Mm. Kanumba. Mm. Ndio, ndio, new model.
Unajua Anaconda alivyo mkubwa. Na gari hii alikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni baada ya Mama Kanumba mwenyewe alipeleka ombi hili kwa Mama Samia kuomba gari kwa sababu anapitia changamoto za kupata usafiri na yeye umri umeenda, mambo ya hapa na pale, sometimes unajua tuna kipato hivi na vile.
Tanzania. Suluhu Hassan. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo Mama Samia akaona si haba kama mama, lakini pia kama mama wa kijana ambaye ameacha alama kwenye tasnia ya sanaa Tanzania, basi sisi tukupe zawadi hiyo hapo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio kabisa. Ya, ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Kwanza kuipokea lile ombi la Mama Kanumba, lakini pia kulifanyia kazi kubwa zaidi, kutoa zawadi au kutekeleza hiyo zawadi kwenye siku adhimu kama siku ya wanawake duniani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utapata kuona kwamba mama ana furaha kiasi gani pande zote mbili.
Yes.
Mheshimiwa Rais ana furaha, lakini pia Mama Kanumba, Mama Flora, si ndio? Yeye mwenyewe ana furaha kiasi gani, lakini so wao tu pande mbili hizo, hata mashabiki.
Ndio. Wamefurahishwa kwa ukubwa.
Yeah.
Lakini pia kwenye sherehe hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila alisimama jukwani na kuzungumza na kusema huenda hawajatoa tu kwamba Mama Kanumba hajapewa tu lile gari kama kupewa just kawaida, lakini pia sababu nyingine ni moja ya kuenzi mchango mkubwa wa marehemu Kanumba kwenye tasnia ya sanaa.
Mm.
Tunafahamu Kanumba amefariki, ameacha vipaji vingi vizuri kwa wakubwa kwa watoto.
Kabisa.
Tunafahamu kina Irene Uwoya, kina Jack Wolper, kina Aunty Ezekiel, kina Kajala Masanja, Elizabeth Michael, bila kumsahau Wema Sepetu, wote hao ni mazao makubwa sana yaliyopita kwenye mikono ya Steven Kanumba, na najua umaarufu waliupata zaidi pale ambapo waliigiza filamu na Steven Kanumba.
Mm. Yeah. Na hao wote ni A-list ya masuperstar hapa Bongo, na mpaka sasa hivi unaweza ukazungumzia kawaida, lakini hawajashuka kiwango chao cha kuigiza, cha mafanikio, cha kila kitu, wako tu pale.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo unapata kuona kwamba marehemu Kanumba alikuwa amewekeza kwa watu kiasi gani kuvikuza vile vipaji, kuwa navyo pamoja, kuishi navyo vizuri mpaka sasa hivi yeye hayupo, hatupo naye kiroho, lakini kimwili ndo hatupo naye, kiroho tupo naye.
Ndio. Yeah, ila kiroho tuko naye.
Unapata kuona kwamba jina lake kila siku zikienda linakuwa kubwa, yani kwamba yeye mwenyewe tu hayupo kufanya yale matukio, kufanya zile movement zake, lakini jina limebaki tu pale. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa Kanumba, na mpaka tunawazungumzia hao wakina hao wasanii ambao A-list masuperstar kina Irene Uwoya, Jackie Wolper, Aunty Zeke na wasanii wengine, kwa maana wao wenyewe wanajua mchango mkubwa wa Kanumba hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Yes. Na kubwa zaidi ni kwamba Ochu na mtazamaji na shabiki, kazi za marehemu Steven Kanumba bado zinaishi.
Yeah, kabisa kabisa.
Tunaelewa vizuri. Na uzuri ni kwamba tumemwona mama naye pia aliingia kwenye uigizaji.
Yeah.
Kuna baadhi ya kazi ambazo zilifanywa na Steven Kanumba zikahitaji kupata mwendelezo, lakini tulimwona mama wa marehemu Steven Kanumba, Mama Kanumba, akiingia kuigiza.
Ndio
Mfano kama kuna ile movie ambayo iliigizwa, movie ambayo pia kuna wakati ilitia simanzi. Nadhani pia hata wale watoto ambao wameigiza mle nao walikuwa ni vipaji kutoka kwa Kanumba, kama nani huyu, nani anaitwa huyu, Jennifer.
kabisa. Kuna Jennifer na Patrick.
Ya Jennifer, kuna Patrick, majina yao hayo yani ni Othman Jaidi pamoja na Hanifa Daudi.
Yeah.
Hao ni watu ambao walipita kwenye mikono ya Steven Kanumba akiwa bado watoto wadogo. Na hiyo movie mama marehemu Steven Kanumba aliigiza ikiwa ni mwendelezo wa kuenzi ile kazi ya Steven Kanumba, inaitwa After Death au Without Daddy, Without Daddy pia.
Yeah. Without Daddy.
Kwa sababu ya Kanumba aliigiza Big Daddy, baada ya kufariki ikabidi iigizwe Without Daddy.
Ndio.
Ni movie ambayo naamini Mama Kanumba aliigiza, alijikaza kuigiza, lakini bado unajua uchungu wa kuondokewa na mpendo wako huwa unaishi.
Oh, yeah. Kabisa.
Tunajitahidi, huwa tunasahau watu wa nje, lakini yule mlengwa wa lile tukio huwa hasahau.
Ndio.
Tunaamini huenda zawadi hii ikawa bado haijatosha kuweza kumsahaulisha machungu ya kijana wake, lakini ni zawadi kubwa sana kwake, na kwa sababu pia imetoka katika mikono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Na ukija kwa upande wa mama ni heshima kubwa sana hapa Tanzania. Mama Flora, Mama Kanumba ni heshima kubwa kabisa ameipata, haijalishi kwa namna gani, haijalishi watu watazungumza vipi, lakini kama yeye tayari ameingia kwenye movie, kwa maana anaweza tukazungumza kwa Kanumba mwenyewe, alikuwa anajua kabisa hichi ni kipaji labda kutoka kwa baba au kutoka kwa mama, lakini pia ule mwendelezo wa mama kumwona mtoto, unajua mtoto alipoaga dunia, taharuki zilikuwa ni nyingi, watu walikuwa kila mmoja anazungumza lake.
Ndio.
Mama kwa uchungu alikuwa na mambo mengi sana, lakini miaka mingi sana imepita.
Yeah.
Tukumbuke kwamba ni miaka mingi sana imepita, yani takriban ni miaka tunaweza tukazungumzia hapa miaka zaidi ya 4 5 mpaka
Ndio. Yeah, ni miaka mingi imepita kwa sababu ni toka 2012, 2012, miaka mingi.
Umeona, kwa ni miaka mingi, kwa maana mama mpaka kurecover kwanza kufanya tena movie ya kutaka kulinda kwanza jina la mwanawe, kulinda ile heshima. Inawezekana wasanii hawajaona mchango mkubwa au kufanya jambo lolote kwa Mama Kanumba, kwa sababu bado ni yupo mama, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutekeleza ahadi au wajibu kwa mama au vipi bana, Mama Kanumba, kwamba kuna uhitaji na kuona mchango mkubwa kwa Mama Kanumba. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais, amekuwa anajitoa sana kwenye masuala ya michezo, masuala ya kijamii, masuala ya kiutaifa.
Yes. Yeah.
Yaani mheshimiwa kama mheshimiwa hana baya, naweza tukampongeza kwa namna moja kujitoa na kwa sisi vijana. Na tukiangalia sasa huu mwaka 2026 ni mwaka wa vijana, tunasema huu mwaka wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa anatupa support 100% kuona vijana wanapiga hatua kujitoa katika umaskini na hasa kwenye vipaji. Kwa hiyo tumeona kama tumpe hongera kwanza kwa zawadi hiyo, na kama narudia tena kusema zawadi imetoka siku ya wanawake duniani.
Yeah.
Unajua kwamba kuna legacy afu kuna memory. Kwa hiyo Mama Kanumba pale ni memory kubwa sana ambayo kukutana na Mheshimiwa Rais.
Yes.
Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ya kufanya ya kinchi, ya kitaifa. Kwa hiyo dakika za mwisho tumeona Mheshimiwa ameweza kupokea ile ujumbe au ombi kutoka kwa nani?
Ile ombi.
Kutoka kwa Mama Frola, kutoka kwa Mama Kanumba. Kwa hiyo unapata kuona kwamba Mheshimiwa anajitoa kwa kila namna yoyote ambayo inajua hii inaleta mafanikio. Tuanze kumzungumzia Kanumba hapa kwa wasanii ambao wametoa, tumewaweka hapo, ambao wametoka na wakatai au wanawake. Tujaangalia kwa wanaume, kuna Swebe, umeelewa, kuna wapo wengi, yani wapo wengi kiasi kwamba unasema yes, wakina Yusuf Mlela, wakina Hemedi PhD, au wote wamepata, wakina Gabo Zigamba.
Wote wamepata kuigiza na Kanumba na kupata umaarufu zaidi.
Yes, yes, na kwenye tasnia ya Bongo Movie hapa kwetu Tanzania ulikuwa unashindanisha wasanii ambao wako pale, kati ya huwezi kumtaja Kanumba kabla hujamtaja Ray Kigosi. Kwa hiyo unapata kuona kwamba tasnia sanaa ilikuwa imepiga hatua kinamna gani. Kwa hiyo alivyoondoka Kanumba, alivyoondoka, alivyotuaga, ametuachia vipaji vingi kama tuliweza kuzungumza. Kwa hiyo kuna namna yoyote waheshimiwa mbalimbali kuona mchango na kuona kwamba soko letu la sanaa linapiga hatua. Sasa hivi tunaweza tukasema kwa wakati huu kuna South Africa, kuna nchi kibao, kuna Zimbabwe, kuna Nigeria, wote wanafanya filamu, lakini sasa hivi na sisi tunataka tuingie kwenye ule mfumo. Kwa hiyo tumekuja tukibeba mawazo ya Kanumba alivyokuwa anataka kuiweka Tanzania kwenye soko la sanaa, ilikuwa tunaona vision yake ni kubwa sana. Kuna watu wapo wamejaribu sana kufanya hatua, lakini tukija kwa sasa hivi tukikumbuka nyuma kipindi alichofanya Kanumba, watu sasa hivi wanatakiwa watumie ubunifu wa hali ya juu, wanatakiwa wawe mfano kwa Kanumba.
Yeah.
Nadhani kuna nafasi kubwa kuangalia vipaji ambavyo vitaweza kusapoti au kutoa kazi za sanaa zikaenda international
Yeah, kabisa. Kitu ambacho umekizungumza Ochu ni kitu kikubwa na kitu kizuri zaidi. Sawa, itakuwa ni jambo zuri zaidi kuendelea kuenzi kazi za watu ambao wametangulia mbele za haki, huenda kuwaenzi ama pia kusimama pamoja na familia zao kama ambavyo kinafanyika kwa Mama Kanumba, na watu wengi wamekuwa wakisimama naye.
kabisa.
Tunaamini pengo la Kanumba huenda lisizibike. Unajua, unakuta mtu ni mmoja tu, Kanumba ni mmoja ama Ochu ni mmoja.
Yeah.
Kumpata Ochu ndani ya Ochu mwingine inakuwa ni ngumu.
Ni kazi sana, na tumewaona kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanafananishwa na Kanumba, lakini baadaye wameishia njiani. Na sio kufananishwa, walikuwa wanafananisha, sio kuigiza, kufananisha kisura.
Mpaka kisura.
Hey, bwana jinsi gani anafanana na Kanumba, alikuwa anakuja moto, lakini tumeona ameishia njiani, hatujaona mawazo yao finyu. Tumeona mawazo yao bado ni makubwa, lakini hajafika, kwa sababu kwa kipindi kile sisi bado wadogo, lakini Kanumba kuanzia quality ya video ya kazi anazozifanya, yes, character ambazo alikuwa yuko nazo, umeelewa, maeditor wake yeye mwenyewe, yeah, timu inaonekana kwamba ilikuwa wanafanya kitu kwa mafanikio. Yaani wao walikuwa wako hapa, lakini walikuwa wanaangalia miaka 4 5 iliyopita. Leo ingia katika YouTube channel ya au kufuatilia katika hizi movie ambazo wameigiza wasanii wa zamani, na hasa ukimwangalia Kanumba na Ray na wengine, unapata kuona kwamba kuanzia quality ya video, kuanzia character, kuanzia location ya kila kitu, umeona kama tuko pale, mpaka kwenye translator zile, Kiingereza kinaonekana vizuri, Kiswahili kinawekwa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuko kwa mwaka wa mbele. Kwa hiyo tunasema Kanumba kama Mwenyezi Mungu asingemchukua, tungekuwa tunazungumza vitu vingine sasa hivi
Yeah, sawa. Miaka 12 tangu marehemu Steven Kanumba kuondoka kwenye ulimwengu ama kwenye uso wa dunia, uliacha pengo, lakini pia uliacha majonzi kwenye tasnia ya Bongo Movie. Lakini kubwa zaidi tunamwona mama naye pia akaingia kwenye movie, huenda akaweza basi kuenzi zile kazi za marehemu Steven Kanumba, na huenda pengo at least kidogo likaweza kuzibwa, japo sio lote. Unajua pengo likizibwa kidogo na baki mwanya.
kabisa.
Shukrani nyingi kwa zawadi ambayo Amepewa Mama Kanumba, lakini pia kwa watu wengine ambao mna uwezo wa kusimama basi na familia za watu ambao waliacha legacy, waliacha memory kubwa kwenye tasnia ama hapa nchini, watu maarufu, mkasimama na familia zao na kuwashika mkono at least kupoza yale machungu ambayo walibaki nayo. Komenti yako ni ipi kwenye story hii ambayo tumekuletea hapa? Ni muhimu sana, lakini kubwa zaidi, subscribe to channel yetu, bonyeza alama ya kengele, share, like na comment, unakuwa umetisha. Lakini mitandao mingine ya kijamii, peji zetu chini atakujuza.
Kwenye Instagram kama kawa unatufuatilia kwa jina la 69 Media, tufollow pale, kuna update mingi sana utazipata pale. Tuko live, tuko moto. YouTube channel 69 Media pia tuko live, tuko official kabisa. TikTok ni 69 Media, tuko live, tuko moto kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi gani ya kuweza kutufuatilia kwenye account zetu na kuangalia zile update kila siku baada ya siku ambazo sisi tunakusogezea. Kwa majina mimi naitwa Ching the Baddest, ndimo mtu mbadi baba lao. Ai, pu pu pu.
Kwa majina yangu mimi ni Sami Baby. Sisi tunakuaga kwa design hii hapo. Pu pu pu.
Hivyo yani.